Kiti, mchezo umemalizika, Polisi Tanzania mmeweza kupata sare mbele ya mgeni wenu Simba Sports Club. Unajisikiaje? Ndio matokeo ambayo mliyahitaji haya au mlitaka alama tatu?
Hapana, tutaka alama tatu. Tumejisikia vibaya sana. Tumepata nafasi nyingi, tumezichezea, mwisho ni mpira, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu, so far so good, mpira umeisha, lakini lengo letu ni alama tatu. Ukituangalia sisi kwenye msimamo hatuko sehemu salama sana, watu wote tunabana banana. Kwa hiyo kila mechi unatakiwa ushinde ili uweze kukaa mahali salama na uende kwenye malengo yako ya kwenda kwenye top 3.
Mwenyekiti, ni kwamba mlizidiwa mbinu za Simba leo?
Hatujazidiwa, wachezaji wetu wameshindwa tu kupata nafasi. Tumecreate chances za kutosha kama nilivyokuambia toka awali, tumecheza vizuri, mpira ulikuwa mzuri, lakini yote kwa yote mwisho ni bahati, lakini bahati haikuwa kwetu. Tumepata pointi moja, si haba kwa Simba, tunashukuru.
Kwa mpira mliocheza leo, tuseme sasa Polisi Tanzania gari limewaka, si ndio?
Sisi gari letu lilishawaka muda mrefu. Unajua, ukiangalia hata timu ya Polisi ilivyocheza, wachezaji kama kina Makapu, kina nani hawajacheza leo, lakini huwezi kuona wachezaji wamecheza vizuri sana kitimu, na bado malengo yetu ya kwenda kwenye top 3, top 4 yapo. Sasa kitu kinachofuata ni Azam Jumatano, hiyo ndio do or die, maanake ukipiga au ukipigwa game imeisha.
Nje. Na tunaona katika mchezo wa leo kipindi cha kwanza mliweza kuimaintain game, lakini baada ya kipindi cha pili kuingia kwa Bernard Morrison na Clatous Chama mlionekana kidogo kufanya makosa na walitengeneza nafasi ambazo zingeweza kuzaa mabao. Ilikutisha kidogo kuona wachezaji hao wakubwa wameingia?
Hawa wakiingia ndio sisi tunafurahi kwa sababu vile ndio vipimo vyetu sahihi. Angalia waliingia, walikuwa wanachenga, lakini wame create chances ngapi? Wametoa pasi ngapi zenye kuleta athari kubwa. Metacha amekuwa amerelax sana leo kwa sababu hakuna kitu kikubwa, lakini nawasifu wachezaji wangu, nasifu midfield yangu, beki zangu walicheza vizuri sana, wamefuata maelekezo ya Malale na tunataka waendelee hivyo, na sisi tunaendelea kuona kumbe bado tuna kila hali ya kusema wachezaji wa Kitanzania wana uwezo mkubwa wa kucheza.
Ndio, kwa kuangalia nafasi ambavyo wanakimbizana kama ulivyosema ligi na banana banana kule juu, vipi sasa unaweza kusema Yanga kidogo ndo mshampa baraka zote?
Hatuwezi. Na mimi nakutana na Yanga. Nakutana na Yanga Dar es Salaam. Mimi nataka nakwambiaga, mimi nikutana na wao ndio mechi nakuaga tamu. Nikikutana na Yanga, Simba na Azam ndio najionaga sawa, ndio nawapenda kwa sababu wale ndio vipimo vyangu.
Ndio unawapenda.
Kwa hiyo tutakutana nao. Mimi kila nakutana mimi na mipango yangu, Yanga wana mipango yao, Simba No, hichi tumeondoka.
Kipimo hichi mmekiepuka tayari.
Alafu sisi I'm very proud, unajua katika pamoja na mipango ya klabu yetu kwenda kwenye top 4 ama top 3 na kwenda kwenye Azam Confederation mpaka finali ya kuchukua kombe. Simba hatukuwahi kumfunga hata mechi moja. Hatujawahi kutoa nao draw hata mechi moja. Kwa hiyo kutoa nao draw ni chanzo cha kuambia sasa tunakwenda kwa pamoja.
Mwenyekiti, tuma salamu sasa kwa Azam ambao ndo wanaofuata.
Watusubiri.
Wasubiri.
Tunawafuata kule kule. Tulichukua 6 na tunakwenda kuwatoa.
Mnaenda kwao lakini.
Tunaenda kuwatoa, si tuliwapiga pale pale. Tunakwenda kuwatoa kwenye haya mashindano. Asante sana.